Hundreds of families living on the Ewaso, Narok and Nyahururu settlement schemes, which border Marmanet Forest in Laikipia County, are living in fear of evictions despite holding title deeds to their land. This follows the commencement of a fencing project by the Kenya Forest Service, which the residents claim has enclosed portions of land that were legally allocated to them by the government more than 25 years ago. Armed with their title deeds, the residents have issued an ultimatum to KFS to halt the project. Ken Gashohi reports.
After living on Ewaso Narok and Nyahururu settlement scheme on the edge of Marmanet Forest in Laikipia County for 25 years, more than 600 families are living in fear of imminent eviction by the Kenya Forest Service. This is after KFS commenced a fencing project which is establishing what residents say is a new forest boundary that extends into land they claim belongs to them.
Wazazi wetu tumewazika hapa, watoto wetu wamekuwa wakubwa tukiwa tunajua tuko mahali halali. Kwa hivyo kama fence itawekwa, iweke mahali inastahili.
Wanakujaga Sunday, wanaweka vikingi. Tukiamka asubuhi Jumatatu, si tunakuta vikingi imewekwa.
Hii watu ya forest wanasema ati hapa ni forest, na mimi naulizaga hawa, nikipewa title malikuwa wapi? Siku ingine maliniambia ati ndovu ndio ya maana kuniliko. Nataka saa hii maeke fence tuonane.
The residents who staged a peaceful demonstration insist that the land was legally allocated to them by the national government in the year 2000, with these non-contested title deeds as proof of ownership.
Hii serikali ya Mirikoko nyingine na serikali ya Ruto nyingine. Hii waya iondolewe iwekwe mahali ya forest, mahali forest inapiga na mashamba yetu.
Title yetu ni halali na imetupitishia na tukalipa everything ambayo inahitajika. Na hivyo tungeomba idara ya forest, endeni mlinde msitu, muache kulinda mashamba yetu.
The residents are now calling on President William Ruto to intervene, claiming that his name and office are being used to intimidate them. They warn that if the government fails to protect their rights, they will defend their property.
At the presidential directive. Hata si tukikuja hapa ilikuwa presidential directive ya Moi. Na si kwa mdomo, kwa karatasi. Title.
Wajue hivi hata kama makikuja na ndege au makuja na meli hapa mimi sitatoka. Hata hii shamba ni serikali ilitupe. Kwa hivyo saeni kusaa juu mimi kona makao. Nataka hiyo sasa mamesa hiyo watoto yao.
Hamutatusumbua tena. Enough is enough. Imetosha na imetosha.
Ken Gashohi, KTN.
KFS must go.